Watu 9 wamefariki dunia kufuatia mvua kubwa iliyonyesha wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Mvua hiyo iliyoanza kunyesha majira ya saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana hii leo Jumamosi ya tarehe 23 Novemba 2019. Licha ya vifo hivyo, pia imesababisha mafuriko yaliyoziacha kaya kadhaa zikiwa hazina makazi, upotevu wa mali na vyakula kuharibiwa na maji. Akitoa taarifa ya tukio hilo kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, mkuu wa wilaya ya Sengerema Emmanuel Kipole amesema miongoni mwa waliofariki wamo watoto watano, wa kike wawili, wa kiume watatu, wengine wanne waliosalia watu wazima, wote ni wanawake.
Tumewapoteza ni watu wanne.
Watu wanne.
Watu wanne ambao wote ni jinsia ya kike.
Wanawake wanne, watu wazima.
Wanawake wanne watu wazima, lakini tuna watoto watano.
Alafu watoto Watano.
Watoto watano, wa kike wawili, wa kiume watatu. Ndio waliopotea katika eneo hili. Na actually Wameshapatikana, tumewatunza kwenye sehemu ya kuhifadhia miili.
Wameshapatikana.
Na ni familia mbili ambazo zimeathirika sana. Familia moja imepoteza watu watano na nyingine watu wanne. Na ambapo nyumba zimebomoka ziko hapa.
Naitwa Jafari Juma, naishi hapa Sengerema. Yaani tukio la hapa limetokea, tuseme kwamba mvua imenyesha. Iliponyesha, nilipotoka mimi nilikuwa naelekea Geita. Nimetoka Geita nikakuta mafuriko yamezidi. Nikawa nimetumia lazima tu kuvuka. Nimevuka, nimefika hapo nyumbani, nafika naambiwa kwamba hivi kuna ndugu zako wamekumbwa na janga la maji. Unaona? Nikawa nimetoka, nikalazimisha tu kuja. Nimekuja, nimefika haya maeneo, maji yakiwa humu, yananifika humu. Fika nikaenda, nimefika pale. Nikawa nimeenda, vile vitoto vikawa vimeniita. Kaka, njoo tusaidie, njoo tusaidie. Nikawa nimeelekea pale, nikawa nimekashika kamoja, nikakabeba begani, nikakavusha. Nikafuata na kingine nikakavusha. Tukaenda. Ndio kakawa kamesema kwamba bana kuna mtoto mmoja nilikuwa nimembeba mgongoni, ila nikamfungulia nguo akawa amedondoka. Umeona? Alipodondoka ikawa nikakauliza sasa kiundani zaidi, ikaweje? Mimi sikumuona tena kwa sababu maji yalikuwa yamezidi.
Sio daraja. Kuna rambo hapo juu. La mzungu limetema lile. Kwa hiyo lilivyotema maji yakaja kwa bidii sana. Lakini tatu, daraja letu linaloruhusu maji yapite, kinywa chake ni kidogo kinachoruhusu maji yapite. Yaani ni padogo sana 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 sana. Kwa hiyo ina maana kwamba maji yanapokuja kwa wingi yanajaa pale, hatima yake yanaanza kurudi. Wacheki yamevuka huku mpaka yameenda mpaka kule juu kule. Kuna gesi kule juu huko. Kote huko ni maji. Na kote ilibidi wahame hata waliokuwa wamelala ndani. Naona? Kwa hiyo shida nyingine inasababishwa na daraja hapo chini. Kinywa chake ni kidogo cha kuruhusu maji kupita. Uhalifu haujatokea, ila maji yaliingia mpaka ndani. Vyombo vimeloa. Bahati nzuri tulikuwa tumepaki kabisa mizigo. Chakula ndo kidogo kimeingia katika hali ya ubaya. Lakini sisi kwetu sisi, kwangu mimi hapa ni hasara ni hiyo tu kwamba vyakula vimeloa, unga, mchele, sukari na kadhalika. Na maji yaliyoingia ndani kama nilivyowaambia urefu wake ni hapa. Kwa hiyo ina maana chochote kilichokutana na yale maji kili overturn, kwa mfano meza, kabati, vyote vikadondoka ndani. Ila kwa sababu tulikuwa tumefunga havikuweza kutoka. Pangekuwa pako wazi vitu vyote vingesombwa na maji, kwa sababu yalikuwa yanaingia na maji yakishapungua tu na yenyewe yanafanyaje? Yanaanza safari.
Hali ya hewa, mvua ni kubwa, tumetangaziwa muda mrefu. Na wenzetu nyumba zilizoathirika hapa ni kwa sababu ziko kwenye mkondo wa maji. Tumejipanga, tumesema ya kwamba wote wanaokaa kwenye majumba haya kufuata mkondo wa maji, tumeandaa sehemu ya kulala leo na kesho mpaka hali itakapoimarika. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, kwa Utanzania wetu na uzalendo wetu, kwanza tuwakaribishe ndugu zetu walioathirika kwenye nyumba zilizobomoka. Lakini kwa wale ambao hatutaweza kwenye majumba yetu kama ndugu na jamaa, Tumeandaa pale shule ya msingi Sengerema, tuna mabweni, tuna vitanda, tuna magodoro. Na kwa wale nyumba zao hazijaanguka, tuna mabweni, tuna vitanda, tuna magodoro na chakula tutapata. Tusingependa kusikia watu wamebaki kwenye nyumba hizi leo. Na niseme tutafanya operation kwa yule atakayekuwa mbishi, tutamuondoa kwa nguvu. Usalama wake ni biashara yetu. Hatuwezi kumruhusu akae kwenye mabonde humu sasa hivi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza, Mheshimiwa Mongella amekuja kuona hali hii. Mheshimiwa, karibu zungumze na wananchi.
Jamani, ndugu zangu Wanasengerema, niwape pole sana. Mvua imenyesha mkoa mzima, lakini mpaka sasa hivi eneo ambalo tumesikia maafa ya kupoteza maisha ni hapa Sengerema na visiwani kule tumesikia kuna mtu mmoja amefariki. Kwa hiyo niseme tu kwamba nafikisha pole kwa waliofiwa, lakini kama alivyosema mkuu wa wilaya, wala uhitaji kuwa umesoma au ni mwanasayansi. Sisi tumeenda kule juu kwenye mto, ukikaa kule juu unaona kabisa kwamba hii ni njia ya maji. Ni kwamba tu tumejisahau miaka mingi, lakini ukweli njia ya maji, na maji kisayansi wanasema huwezi kuyazuia, kuna siku yatafata njia yake. Ndio kilichotokea leo. Hatuko hapa kulaumiana, lakini kama alivyosema mkuu wa wilaya, tumeziona zile nyumba, tumetangaziwa mvua ni nyingi, hatuwezi kuruhusu. Hili lingine limetushitukiza, lakini leo ni lazima wale watoke. Wasipotoka likatokea maafa mengine, wote sisi hamna atakayetuelewa, atajua ni wazembe tu. Sasa tumeona wenzetu pale wengine wanasafisha vyombo, wanasema wao wanalala ndani. Sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu hilo. Waliopoteza maisha hatuwezi kuruhusu maisha hata ya mtu mwingine ziada yapotee. Kwa ni jamaa zetu, ni ndugu zetu, tafadhali tuwaeleweshe. Tusingependa kama serikali tutumie nguvu. Ni swala la maisha yao, lakini maisha yao vile vile sisi yanatuhusu. Hatuwezi kuliacha hilo. Na mkuu wa wilaya eneo wameshatayarisha, watakaa pale wakati ndugu na jamaa na sisi sote tunajaribu kuona jinsi ya kuwasaidia. Kwa hiyo nirudie tena kuwapa pole, lakini naomba tuchukue tahadhari ndugu zangu wote ambao tumekaa maeneo ambayo ni hatarishi, tuchukue tahadhari. Watu 9 kupotea kwa mpigo sio jambo dogo. Haya ni maafa na hatuwezi kuruhusu kuendelea kukumbwa na kupoteza maisha ya wenzetu bila sababu za msingi.
Athari za uharibifu mkubwa katika miundombinu ya barabara imejitokeza, ikiwa ni pamoja na kukatika na kusombwa maji kwa daraja la Nyatukara lililopo katikati ya mji wa Sengerema, kata ya Nyatukara, mtaa wa Nyatukara.
Kwa hiyo naomba niwape pole, lakini naomba tushirikiane. Kama kuna eneo lingine lina changamoto, basi kama ushirikiano tulioonyesha tokea asubuhi, tuendelee kushirikiana hivyo hivyo na uongozi wa wilaya na wengine waliotoka mkoani, ili watu wasiathirike zaidi. Mimi nawashukuru sana, niwatakie jioni njema.
Hii ni GSengo TV.